Siku ya leo nataka tukazungumzie jambo kubwa ambalo unagusa maisha ya mamilioni ya watu duniani kote. Sasa ripoti mpya ya UNAIDS inaonyesha hali halisi ya VVU, yaani virusi vya ukimwi na ukimwi kufikia mwaka 2024, na leo tutakuletea orodha ya mataifa 10 yenye watu wengi zaidi wanaoishi na virusi vya ukimwi duniani. Sasa mwaka 2024 dunia nzima ilikuwa na takriban watu milioni 40.8 wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kati ya hao zaidi ya nusu ya watu hao wako barani Afrika, hususan Afrika Mashariki na Kusini. Lakini mataifa gani yanaongoza kwa idadi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi? Na haya ni majibu yake. Taifa la 10 ni taifa la Brazili. Brazili, taifa kubwa la Amerika Kusini, lina takriban watu milioni 1.0 wanaoishi na virusi vya ukimwi. Pamoja na maendeleo makubwa katika matibabu, changamoto za uhamishaji na upatikanaji wa huduma vijijini bado zipo mpaka hivi leo. Taifa namba 9 ni Zambia. Zambia inakisiwa kuwa na watu milioni 1.3 wenye virusi vya ukimwi. Mafanikio yameonekana kupitia programu za upimaji mapema na tiba ya ARV, lakini maambukizi mapya bado yanaendelea kuripotiwa. Namba 8 ni Zimbabwe. Nchi hii ya Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara ina watu milioni 1.3 wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kampeni za elimu na matibabu zimepunguza vifo, lakini bado kuna kazi kubwa kufikia malengo ya kutokomeza ukimwi moja kwa moja. Taifa namba 7 ni Kenya. Kenya ina watu takriban milioni 1.4 wenye virusi vya ukimwi. Serikali imewekeza kwenye kliniki za bure za virusi vya ukimwi na programu za kuzuia maambukizi kwa vijana. Namba 6 ni taifa la Uganda. Uganda, moja ya nchi zilizowahi kuwa na kiwango kikubwa zaidi cha maambukizi, sasa ina takribani watu wanaoishi na virusi vya ukimwi milioni 1.5. Hata hivyo, historia yake ya kampeni kali za uhamasishaji imekuwa mfano kwa mataifa mengine. Namba 5 ni kutokea Tanzania. Tanzania inashikilia nafasi ya 5 ikiwa na watu milioni 1.7 wenye virusi vya ukimwi. Juhudi za kuimarisha upatikanaji wa dawa na kuhamasisha jamii bado zinaendelea ili kuhakikisha namba hiyo isizidi kupaa kila itwapo leo. Namba 4 ni taifa la Nigeria. Nchi yenye idadi kubwa zaidi ya watu barani Afrika, Nigeria ina takribani milioni 2 wanaoishi na virusi vya ukimwi. Upatikanaji wa huduma za afya mijini ni bora, lakini vijijini bado kuna changamoto kubwa ambayo inaendelea katika taifa hilo. Na namba 3 ni taifa la India. India, taifa lenye watu wengi duniani, lina takribani watu milioni 2.5 wanaoishi na virusi vya ukimwi. Changamoto kubwa wa idadi ya watu na utofauti wa maeneo, lakini huduma za ARV zinaenea kwa kasi kubwa sana. Namba 2 ni jirani yetu Mozambiki. Mozambiki ina takriban watu milioni 2.4 wenye virusi vya ukimwi. Kiwango cha maambukizi bado ni cha juu, hasa katika maeneo ya vijijini na mipakani. Lakini namba 1 inashikiliwa na Afrika Kusini. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Afrika Kusini ikiwa na takribani milioni 7.7 wanaoishi na virusi vya ukimwi. Hii ni zaidi ya mara tatu ya taifa linaloshika nafasi ya pili pamoja na changamoto. Afrika Kusini pia ina moja ya programu kubwa zaidi za matibabu duniani. Takwimu hizi zinatufundisha kuwa ukimwi bado ni changamoto kubwa sana duniani. Licha ya maendeleo makubwa kwenye tiba na kinga, uelewa, upimaji wa mapema na upatikanaji wa dawa ni silaha muhimu katika mapambano haya. Kumbuka, kujikinga ni jukumu la kila mmoja wetu. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Dr. Mateka. Bye bye.